Shaka ikiwa ni rai, kila mtu atataka rai yake iwe shindi. Akubali kuambia wewe umekosea. Ukisema hivyo maana yake akili yake mpunguani, sio? Hili jambo haridhi. Lakini ukimwambia mtu wa haki anapokosea kuwa wewe umekosea dalili, umekosea sunna, yukubali kwa sababu malengo yake ni haki, wala sio malengo yake kuwa anusuru rai yake, kwa sababu si rai yake, ni dalili za Qur'an na Sunna. Ukimwambia mtu wa sunna wewe umekosea sunna, umekosea njia ya sawa, wewe fulani umekosea, wewe dalili hii umekosea, moja kwa moja yukubali na kutaraja na kufuata haki. Eti umwambie mtu wa bid'a wewe umekosea, lipi katika wale waliokosea watu wa bid'a wakubali kurudi nyuma? Moja nitajie. Hawakubali kabisa. Ngumu sana kwa mtu wa bid'a kurudi nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachokifuata si dalili, anachokifuata ni fikra yake. Na wewe ukimwambia umekosea ni kama umemtuhumu akili yake ni punguani, wewe yako imetimia zaidi kuliko yake, atakubali vipi sasa?